Praise God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu awabariki. Mungu akuinue wewe unayenisikiliza. Mungu akutendee mema. Wewe hauna budi kila siku kufuatilia kipindi hiki chetu cha Amka na Bwana. Tunapoamka kwa kumuinua Mungu, kumtukuza na kumbariki mbele ya kila kitu. Basi hakuna kingine alichotuumbia isipokuwa kumwabudu, kumsifu na kuyatenda yale atakavyo. Bila kukawia, acha tusome kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Na kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanyikiwa sana kila uendavyo. Usiache hiyo sheria upate kwenda kulia au kushoto. Upate kufanyikiwa sana kila uendavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia mstari wa 5, Mungu anampa ahadi Joshua. Mungu anamuonesha kwamba katika vita unavyoviingia hakuna mtu atakayeweza simama mbele zako siku zote za maisha yako. Anamuonesha kwamba alivyotembea na Musa, miujiza alivyotenda na Musa, ndivyo atatenda pamoja na Joshua. Anamwambia sitakupungukia au kukuacha. Ni kwamba ndugu zangu, mara nyingi Mungu hutupa unabii wa ushindi, unabii wa mafanikio, unabii wa baraka, unabii wa kwamba atatutumia, unabii wa kwamba atatenda makuu kwetu. Lakini ukiendelea kumtafuta huyu Mungu na kuwa na ushirika naye, atakufunulia mengine. Mstari wa 6 unakuja unafuata, anamwambia uwe hodari na ushujaa. Ina maana pamoja na kwamba sitakuacha, pamoja na kwamba nitakuwa na wewe, pamoja na kwamba hakuna mtu atasimama mbele zako, uwe hodari na uwe shujaa. Kwa nini? Hao watu ambao watakuja kusimama mbele zako, wengine wanatisha. Hivi vita unavyoviingia ndani, vingine vinatisha. Pamoja na kwamba nitakutetea, pamoja na kwamba sitakuacha, ina maana nitakutetea nini? Nitakutetea yale yanayotisha, nitakutetea yale yanayotia hofu, nitakutetea yale ukitazamisha macho unaweza ukakimbia, lakini panahitajika uhodari na ushujaa. Ukisimama kwa uhodari, ukisimama kwa ushujaa, utauona mkono wangu ukitenda. Nimekuja kumtabiria mtu ambaye Mungu aliongea naye mambo mengi, akamwahidi kwamba atamtumia makubwa na maajabu, akamwahidi kama atamuinua, akamwahidi kama atajitukuza kwa viwango vya juu. Lakini leo akiangalia nayo yapitia, anaona yako tofauti ni yale Mungu aliyomwambia. Mungu mpendwa anahitaji umtazame yeye, umwamini yeye, na uwe hodari, uwe shujaa. Kwa kuwa Mungu kwa kukwambia ushindi, kwa kutabiria kuinuliwa. Sikia, hakuna jeshi Aitwaye mkamilifu kama jeshi kamilifu asipopita kwenye test ya kijeshi, ni lazima apite kwenye majaribio ya kijeshi. Na hayo majaribio ukiyatazama kweli, kama we ni mtu wa kuvunjika moyo, unaweza ukaachana na hiyo kazi. Lakini kwa kuwa wanakuwa wanaandaa jeshi shujaa na hodari, anavumilia. Hayo unaoyatazama yako tofauti na yale Mungu alisema, bali hicho ni kipimo cha imani ulichonayo, cha imani ulionayo mbele ya huyu Mungu uliyemtegemea. Joshua alitabiriwa ushindi, alitabiriwa kwamba Mungu hatamwacha, lakini kuna siku alipambana vita mpaka usiku ukaingia. Kwa hiyo angekuwa na hofu, angesema tukimbie, vita ni vikali, lakini akatabiri, akaambia mwezi usivuke hapo, jua na wewe usivuke hapo. Oh, ikawa mchana siku yote na Bwana akaonekana na Bwana. Kwa hiyo alidhihirisha ushujaa, alidhihirisha ujasiri, Akadhihirisha uhodari. Lakini leo watu wana maneno ya Mungu, walitabiriwa, walihubiriwa maneno ya Mungu yenye nguvu, lakini akifikiwa na jambo kidogo anavunjika moyo, anaanza sema yuko wapi yule Mungu? Anaanza sema msaada wa Mungu uko wapi? Sikia mpendwa, hayo yanayokuja unatakiwa kusimama ukayaonesha kwamba imani yako kwa Mungu haibadilishwi na yanayotokea. Upendo ulionao kwa Mungu haubadilishwi na kile unachokiona. Mungu anaweza na ni lazima atimize. Yuko nyuma ya neno lake na ili alitimize. Bila kukawia mpendwa, kumbuka Mfalme Daudi alipomaliza kupakwa mafuta ndipo alikimbia, na alipokimbilia alikimbilia kwa upande wa adui. Lakini kwa kuwa alimwamini Mungu alisimama kwa uhodari, na mpaka lile neno Mungu alitabiri na yale mafuta aliyopakwa kwa mfalme, akakuwa mfalme. Alikuwa tu mfalme, lakini mbele ya kuwa mfalme alikimbia, na huku mafuta ya ufalme alionayo alikimbia, akapitia mambo ya kutisha mpaka Daudi anajifanya kichaa ili wasimjue. Lakini hayo yote hayakuzuia neno la Mungu kutimia. Nimekuja kukwambia unaoyaona yako tofauti na yale Mungu aliahidi kwa maisha yako. Hivyo vita unavyoviona, unahitaji kuwa hodari na uwe shujaa, kwa kuwa Mungu anahitaji kukutumia. Mungu akamwambia uwe hodari na uwe shujaa, kwa kuwa wewe ndiye utawafikisha hao watu katika nchi ya ahadi niliyoahidia babu zao kama nitawapa. Ina maana yako yale babu zako hawakufikia, yako yale watu wanaonekana wasomi kwenye familia yako wenye nguvu hawakufikia, lakini wewe ndio utawafikisha. Sikia, ukiwa na wito mkuu ni lazima uwe na vita nyingi, unatakiwa kuwa hodari na uwe shujaa. Nafikiria natabiria mtu mahali hapa, ndugu yangu, sikia nikwambie, unaoyaona hayo hayana uwezo juu ya Mungu aliyekuita, hayana uwezo juu ya Mungu aliyekuumba, hayana uwezo juu ya Mungu, my God, juu ya Mungu aliyekuwa na wewe. Neno Mungu aliyoongea na wewe lazima litatimia. Neno Mungu aliyokutabiria yuko nyuma ya neno lake ili atimize. My God, my God, my God. Oh, hallelujah. Samson, nywele zikanyolewa, nguvu zikakwisha, lakini hakukata tumaini, akasema Mungu nikumbuke hili limoja. Ngo watu waliua kipindi hicho wanazidi watu waliowaua, akiwa na nywele, akiwa mzima. Sasa mpendwa, hata kama unaona mambo yanaenda pabaya, imani yako ijenge kwa Mungu, tegemea Mungu, tembea na Mungu, ni mwaminifu hatakuacha. Uwe hodari na uwe shujaa. Maisha yanaweza kuwa yanaenda vibaya, mambo yanaweza kuwa yanaenda tofauti na jinsi unategemea. Hivyo vyote ni vipimo vya imani, hivyo vyote ni vinavyodhihirisha kwamba imani yako umeitia kwa Mungu, na kama umeitia kwa Mungu, Mungu anaenda kuonekana. Lile aliyoongea na wewe anaenda litimiza, yale Aliyokuahidia anaenda yatimiza. Simama tena kwa moto, imani yako ipande tena, imani yako muoneshe Mungu, imani yako haitikiswi na chochote. Imani yako, sikia, Mungu alipomshuhudia Ayubu, nafikiria ingekuwa wengine tungempongeza tukampa congratulations, lakini nyuma ya kushuhudiwa na Mungu, shetani ndo huyo kumpiga vita, watoto ndo hao wanafariki, mifugo yake, utajiri wake ukapigwa, lakini nyuma ya hapo Mungu alimlipa mara saba. Sikia nikwambie mpendwa, usivunjike moyo kwa yale unayoyaona, tegemea Mungu, neema yake inaenda kutenda. Ninasema neema yake inaenda kutenda. Ninaona aliyokuambia yanatimia. Anza kuomba kwa moto katika jina la Yesu. Anza kuomba in Jesus mighty name. Omba,